Ya pili ndani ya namba 10 ya TVE tumerejea hapa kwa ajili ya kick off namba 3. Karibu tuweze kupitia kurasa za magazeti kwa siku ya hii leo kuona taarifa gani ambazo zimeandikwa kwa ukubwa wake. Esther Maongezi niko hapa, mzee wa Jambia Wilson John Oruma nipo naye pia hapa ndani, na gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Uhuru ndio ambayo leo tutakwenda kuyamulika hapa ndani yakiwa yamepambwa na taarifa nyingi za kimichezo, lakini kubwa kwenye Mwanaspoti, mzee wa Jambia ndugu yangu, mwambie okay, sawa sawa, nimwambie au utamwambia mwenyewe?
Naam. Leta mipango, leta mipango. Ah, leta mipango, leta mipango. Eh.
Nikupe sasa, uko sawa sawa, umeshamwambia tayari, sawa.
Leta mipango, leta mipango. Leta mipango. Mm.
Taarifa kubwa hapa ni Mtunis akwama Simba yarudi mezani. Taarifa hii kubwa, Mtunis yakwama, umeelewa?
Mm.
Alafu Simba yarudi mezani, ikiwa inaelezwa hapa ya kwamba Simba alikuwa kwenye rada za kumhitaji kocha Mtunis na baada ya mambo kuwa ndivyo sivyo, wakaamua kurudi mezani kwa ajili ya kuona wapi ambapo waliishia na Miguel Gamondi, kuona namna gani ambavyo wataweza kulifunga hili dili baina yao pamoja na kocha Gamondi.
Mm.
Nasemaje hapo? Mnyama atakuwa amelamba dume kiasi gani kwa wakati huu?
Kwa Miguel.
Si ndio taarifa kubwa ambazo zinazozungumzwa sasa hivi ya kwamba Simba ipo kwenye rada za kumhitaji Gamondi.
Ah, sema Simba, unajua hizi taarifa za kocha sasa hivi wamezifunga. Simba. Hizi taarifa za kocha mpya. Ah, wamezifunga sana.
Yaani kwamba hazipatikani kirahisi rahisi.
Yani kila unamgusa mkali. Bana, kila unamgusa mkali.
Kwa hiyo hata wewe hujapata zile nzito.
Kwa hiyo taarifa zao za kocha mpya zimekuwa tight.
Zile za kikachero hujazipata bado. Lakini kwa nini Gamondi anatajwa sana licha ya kwamba taarifa zimekuwa ni finyu na zimebanwa sana kutokea kwao?
Gamondi anatajwa nafikiri for the fact kwamba anatiki maboksi mengi.
Okay.
Si ndio? Anatiki maboksi mengi. Kwanza kwa ukweli kwamba anaijua ligi ya Tanzania. Pili kwa ukweli kwamba ameshashinda ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni mshindi, anajua namna ya kushinda ligi, ambazo hizo zote ni box za Simba hizo kwenye aina ya kocha ambaye wanamtaka.
Okay.
Si ndio? Anajua ligi ya Tanzania, ameshashinda, kwa hiyo ni mshindi kwenye ligi hii. Lakini pia anajua football ya Afrika, ameshapita timu nyingi, Young Africans, Mamelodi, si ndio? Anajua football ya Afrika.
Okay.
Na sasa hivi yuko na national team kwenye AFCON, si ndio? Hilo ni box lingine ambalo Gamondi anatiki. Lakini box nyingine nafikiri ni style ya uchezaji, si ndio?
Ya uchezaji, okay.
Gamondi ni kama kocha wa Simba ambaye alikuwa anafundisha Yanga, si ndio? Ni kama kocha wa Simba ambaye alikuwa anafundisha Yanga kwa maana ya yes, kwa style na falsafa ya Gamondi ni playing style ya Simba,
Yanga. Kwa play style yake ambayo anafundisha. Okay.
si unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo hizo boxes ni nyingi ambazo anatiki, na ndio maana hushangai kwa nini Gamondi anahusishwa. Lakini pia nimeona pia issue ya Nabi inazungumzwa, si ndio? Nabi jana tu nimewasiliana naye,
Ukamuuliza pia.
nikamuuliza kidogo maswali yangu, maswali mawili matatu, sababu nimeona naye anahusishwa.
Anataja.
Mimi nashangaa watu wamemtaja tu Gamondi, lakini Nabi hawamtaji sana.
Yes, kuna Nabi pia. Yes.
Umeelewa? Lakini Nabi naye anatiki boxes nyingi
Akasemaje kwanza kabla hujaturudi kabla hujatuwahisha kwenye hizo boksi ambazo anatiki.
kama ilivyo kwa nani, kwa Gamondi.
Hebu tulia kwanza.
Si unaelewa? Kama ilivyo
Hebu tukae hapo kwenye mazungumzo yenu kidogo.
kwa Gamondi.
Kwa Nasreddine Nabi. Ndio. Akasemaje sasa? Akasemaje wakati unamuuliza kuhusiana na tetesi hizi?
Tumewasiliana, tumezungumza vitu vingi. Unajua? Tumezungumza vitu vingi.
Ni vitu vingi tumezungumza.
Miongoni mwa hivyo ukagusia kwamba vipi unarudi tena Tanzania?
Yeye akasema Tanzania kwake ni nyumbani.
Kwake ni nyumbani, eh? Kwa hiyo anakuwa huru pia anaporejea hapa nyumbani.
Kaka ni nyumbani Tanzania.
Aha.
Yes.
So lolote linaweza likatokea pia kwa upande wa Gamondi.
Possibly, possibly.
Yote yanawezekana.
Possibly.
Okay. So kwa nini Simba pengine aina ya makocha ambao wanatajwa ni wale ambao wengine wamepita hapa hapa Tanzania wakifundisha upande wa pili? Kwa nini imekuwa hivyo?
Nope.
Yaani kwa nini makocha ambao wanatajwa wengine baadhi kama hawa wakubwa ambao tunawazungumza kina Nabi, kina Gamondi ni wale ambao wamepita upande mwingine kwa watani wao na wanatajwa pia kwenye upande wa klabu yao?
Nafikiri ni kwa sababu ya hizo sifa ambazo nimezitaja. Mbona Yanga wamevita kina Sead Ramovic siku za karibuni, sio? Kina Romain Folz. Bana, nisikia pia Romain Folz alituma CV, si ndio?
Ndio.
Amepita watu kama kina Miloud Hamdi hapa katikati, si ndio? Hao wote hawajahusishwa na Simba.
Na Romain amehusishwa.
Ukimtoa Romain, si ndio?
Yeah.
Lakini hawa wamehusishwa, nimetaja sifa zao pale mwanzo, si ndio? Ni sifa ambazo zinatiki kwenye maboksi mengi ya Simba wakianalyze aina ya kocha ambaye wanataka kufanya naye kazi.
Yes.
Umeelewa? Yaani ingekuwa tuna kocha ambao kwenye mpira huu wameondoka ondoka tu, si ndio? Unajua Gamondi mpaka anarudi tumempa Singida na tunampa national team na unaona.
Yeah.
Si ndio? Nabi the same. Tena Nabi alifikisha Young Africans finali ya Confederation, si ndio? Kwa hiyo ni kwa sababu ya hizo sifa ambazo ako nazo, ni sifa ambazo Simba wangetamani kocha wa hivyo.
Zinawapa kipaumbele. Okay, sawa. So kwa mfano tukimweka hapa Nasreddine Nabi, tukamweka hapa Miguel Gamondi, kocha gani anakuwa na faida kubwa sana endapo Simba kama jicho lake litatua hapo kwa ajili ya kuhitaji huduma? Kwa mfano una Nabi hapa, una Gamondi hapa. Chaguo lako la kwanza, kwa mfano wewe ndio final say ya Simba kwenye kutafuta hapo kocha.
Mimi kama napaswa kuchagua kati hawa wawili, mimi nitaenda na Nabi.
Okay.
Tena na Papa.
Utaenda na Papa.
Papa Nabi.
Papa Nasreddine Nabi.
Yeah.
Licha ya kwamba umezungumzia mfumo ambao Miguel Gamondi akiwa Young Africans alikuwa anautumia, lakini unaona kabisa huyu Gamondi okay,
Hata Nabi, hata playing style ya Nabi The same.
ni the same.
Yeah.
So okay, sawa.
Yeah.
Hiyo pia ni mtazamo wako. Lakini kubwa zaidi hapa ambalo linamulikwa pia kuhusiana na hili ni namna gani ambavyo makocha hawa wanaotajwa watakwenda kuivusha Simba kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa amecheza michezo yake miwili kwenye hatua hiyo ya makundi akiwa hajavuna pointi hata moja, kwa maana ya kupoteza michezo yote miwili. So Simba anaumiza kichwa kuona namna gani ambavyo atapata kocha ambaye kwenye michezo minne iliyobakia, michezo minne iliyosalia, wanaweza wakapona na hatimaye kuelekea kwenye hatua ya robo fainali. Sasa hapa ili kumpata kocha huyo inabidi kutuliza akili kweli kweli kwa ajili ya kufikia malengo ambayo mnyama yupo nayo kwa wakati huu.
Yeah. Yaani CAF, uzoefu wa CAF ni moja kati ya boksi ambalo huyo kocha pia anapaswa kutick. Lazima una uzoefu barani Afrika. Na Simba of course washajiweka kwenye wakati mgumu. Huyo kocha atakuwa na mazingira magumu ya kuhakikisha kwamba timu ina qualify kwa ajili ya robo final.
Ndio.
Lakini speaking of Simba, kwao sio story mpya. Wameshakuwa kwenye haya mazingira na still bado waka qualify. Kwa hiyo hata mwalimu mpya ambaye atakuja watamueleza. Cause ni it's a big challenge. Umeelewa? Lakini historia ya hii klabu inaonyesha tumeshawahi kuwa kwenye mazingira haya na tulivuka, si ndio? Kwa hiyo tunakutegemea wewe pia utuvushe twende
Ndio.
Kwenye hatua nyingine.
Twende kwenye quarter finals.
Sawa, taarifa nyingine hapa, Gamondi kocha wa Aziz Ki wa Chuana imeandika pia taarifa hii, wakati beki wa kazi achomolewa kikosini huko Young Africans. Nani huyu mzee wa Jambia? Beki wa kazi achomolewa kikosini Young Africans. Hiyo kuna beki ambaye sasa hivi mguu ndani mguu nje ndani ya Yanga.
Amechomolewa Yanga, ameenda
Ndio taarifa hii ndio inasema hivi.
beki ya kazi.
Beki ya kazi. Beki kweli kweli.
Au Captain Nondo.
Captain Nondo eh? Maybe inawezekana pia. Sawa. Wakati taarifa ya Hersi hapa fafanua ishu ya Simba. Hii tulizungumza sana jana. Mzee wa Jambia haukuwepo hapa jana, tulikuwa na watu makini sana. Wakaweza kufafanua kauli ambayo injinia aliizungumza kuhusiana na Simba, kuitolea mfano kwenye kongamano lile la FIFA ambalo lilifanyika kule Qatar, wakati Ben White atibua hesabu za Arteta. Hii ni taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Uhuru hapa kuna taarifa kuhusiana na sajili Yanga Simba ni vikumbo, kukiwa na taarifa hapa ikiwahusu baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuingia ndani ya vikosi hivi viwili. Kwa upande wa Young Africans inaelezwa kocha Pedro anahitaji saini ya Allan Okello kwa ajili ya kuifundisha, kwa ajili ya kuja kuwatumikia of course wananchi kwa upande wao. Allan Okello ametajwa sana, mzee wa Jambia, nadhani hata wakati wa dirisha kubwa alizungumzwa sana kuja Tanzania, lakini dili halikukamilika. Kwenye hili dirisha dogo anatajwa pia ya kwamba Young Africans mwalimu Pedro anamuhitaji kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kikosini mwake.
Sijui.
Ndo gazeti la Uhuru wameandika hii taarifa. Yes, miongoni mwao ni pamoja na Allan Okello anatajwa ndani yake.
Sijui tena. Okello amefanya vizuri sana kwenye AFCON, kwenye CHAN.
Yeah.
Nao tunaenda kwenye AFCON akiwa na timu ya taifa ya Uganda.
Ya Uganda.
Manake value yake itazidi kuongezeka. Na ukimwangalia Okello focus yake simuoni kama anataka kubaki Afrika, especially aje Tanzania. Sioni hiyo. Inamwona Okello focus yake kubwa ni kwenda Europe. Na ninavyomuona ataitumia vizuri sana hii AFCON. Si ndio?
Ndio. Kwa ajili ya kujiweka zaidi sokoni.
Kwa ajili ya si, yani mimi sioni hiyo dili ikitokea kwa kweli.
Yaani huioni nafasi yake akirudi nyuma kwa maana ya kuja kuichezea Tanzania.
Binafsi yangu mimi. Tena aje Tanzania. I don't see it.
Okay. Sawa, kuna wachezaji wengi pia hapa wametajwa, lakini yote kwa yote ni namna gani ambavyo timu hizi zinazidi kuhitaji kujiimarisha kwenye maeneo tofauti tofauti. Kuna Faridi Musa pia anatajwa hapa ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wameomba maombi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine ya kucheza mbali na Young Africans. Ndio mzee wa Jambia eh? Lakini kwa upande wa Simba hapa taarifa kubwa ambayo imenistua kwenye gazeti hili la Uhuru mara baada ya kuwepo kwa taarifa za Jean Charles Ahoua ya kwamba huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba. Sasa inatajwa ya kwamba mwamba Lusaka Clatous Chota Chama huenda akarejea ndani ya klabu ya Simba. Unaliona hili likikamilika pengine?
No.
Kwaje haulioni hili? Kwa nini?
Sioni, yani sioni Simba wakirudia, sioni.
Wakimrejesha Clatous Chama.
Washa move on.
Simba washa move on. Kwa maana ya dili la Ahoua kama litakamilika la kuondoka kuelekea ni Raja, si ndio?
Sioni Chama akirejea Simba.
Mambo mzee wa Jambia, kwa nini unaipiga hivyo hivyo? Unajua akiondoka huwa nafasi inabaki pale.
Ndo ninavyokuambia, yani
Kwa hiyo pengine kwa mahesabu ya Simba ya haraka haraka,
wanaweza wakatafuta mtu mwingine, lakini sioni Chama akirudi Simba. Huo ukurasa washaufunga.
lakini kwani aliondoka vibaya? Kwani aliondoka vibaya Chama kiasi kwamba hawezi kurejea tena unyamani?
Sioni, yani si, of course Chama hakuondoka vizuri hivyo Simba. Si ndio? Hakuondoka vizuri hivyo. Yani kulikuwa na huo mvutano mpaka unajua dakika za mwisho tajiri kama ndo anapigana, lakini ndani wameshaamua kwamba bana, kwa sababu ambacho kilikuwa kinaonekana ni kwamba ni kama Chama ni mtu ambaye kila mkataba wake ukikaribia kumalizika anawasha.
Mkimpa mkataba mpya anarudi kwenye default, anawasha.
Anarudi tena chini. Ukikaribia kumalizika na uwasha tena moto.
Kwa hiyo kwa Simba hizo zimekuwa mara nyingi, kwa hiyo ikafika hatua sasa pale mwisho tu nafikiri walikaa katikati ya kutokuwa na maamuzi kwa sababu ya politics. Yaani kwa sababu inaonekana kama anaenda Yanga, si ndio? Kwa hiyo bwana itakuwaje? Sasa ndo mwishoni pale tajiri akataka kumbakiza, lakini decision ndani ilikuwa imeshafanyika kwamba banae, enough it is.
Yeah. Is enough.
Ndio maana nakwambia sioni hiyo deal ikitokea.
Ingawa haiondoi ukweli ya kwamba Chama anabakia kuwa ni sehemu ya, of course anabakia kuwa ni miongoni mwa vipenzi vya mashabiki wa Simba. Haiondoi huo ukweli.
Yes. Mmoja kati ya viungo bora kuwahi kucheza Simba na mpira wetu kwa ujumla wake.
Wakati serikali yenyewe matumaini kibao kwenye AFCON, wakati huu unajua tunaelekea kwenye fainali za AFCON na Tanzania tutaanza karata yetu dhidi ya Nigeria siku ya Disemba 23. Sasa kwa upande wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, matumaini yamekuwa ni makubwa sana kwa upande wa timu yetu ya taifa ya Tanzania kuweza kufanya vizuri katika fainali hizo. Wakati tukiwa tunazimulika pia fainali hizo, pombe, chupa za glasi, vuvuzela marufuku kwenye AFCON 2025. Umesikia mzee wa Jambia eh? Hivi vitu vimepigwa marufuku kuelekea kwenye fainali hizo za AFCON. Mambo yako maliza huku nje. Yaani ukiingia mle uko msafi. Unaenda tu kushabikia mbungi inavyopigwa. Sawa sawa eh? So unaenda pia Morocco kama kawaida. Ama msimu huu mambo yamekuwa mazito.
Inshallah. Inshallah.
Mbona umeitafakari sana? Huenda msimu huu mambo yamekuwa mazito.
Yani kwa bahati si niseme mbaya au nzuri, ratiba safari hii
Yes. Zimebanana sana.
zimebana sana.
Mimi jana nilikuwa nazungumza hapa na producer Michael Idi Nonga nikasema hii AFCON ya safari hii wanaoturipotia live kutokea Morocco watakuwa ni wengi. Mimi nikakumention na wewe pia Mzee wa Jambia si atakuwepo Morocco. Hivi ndo vitu vyake sasa.
Of course kama singekuwa hizi ratiba za DStv kwa mfano,
Okay. Ambao tulikuwa nao kwenye kick off number 1 leo
kwa sababu tuna AFCON lakini pia tuna EPL bado inaendelea.
Inaendelea sahihi.
Kwa naweza kuona namna ambavyo hiyo ratiba imekuwa iko ngumu.
Inabana.
Kwa hiyo ni tight.
Neno kwa Tanzania Mzee wa Jambia na fainali zetu hizi za AFCON. Neno kwa Taifa Stars wakati
Tunajitakia kila lenye heri. Yes. Tunajitakia kila lenye heri. Ni matumaini kwamba tutafanya vizuri. Si ndio? Yeah. Na kufanya vizuri maana yake ni kufanya vizuri zaidi kuliko ni tulivyofanya kwenye previous tournament.
Yeah.
Si ndio? Maana yake kwenda kushinda mechi ya kwanza, kutoka kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya mtoano, si ndio? Hiyo kwetu sisi ndo kufanya vizuri. Kwa hiyo tuitakie timu yetu heri, tuwatakie vijana wetu heri. Nimeona naona kama kikosi kimekamilika. Samatta, Msuva nimeona washajiunga na timu.
Washajumuika na kikosi. Akina Nova pia wameshawasili kambini.
Washajiunga na timu, kwa hiyo tuko vizuri.
Tuko imara, tuko sawa, tunakwenda kushindana.
Yeah. Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Sawa, wakati taarifa hii ya Taifa Stars na kile ambacho kinaendelea wakati tunajiandaa kuelekea kwenye AFCON, kuna sababu hapa mbili ambazo Simba imezieleza za kushusha bei ya jezi zao, wakati Mwakinyo apewa mbinu za kumchapa Mnigeria wakati kwa tunaelekea kwenye Boxing on Boxing tarehe 26. Tukamtazame Hassan Mwakinyo akiwa anaipeperusha pia bendera ya Tanzania kwenye upande wa masumbwi hiyo siku. Sisi tuikamilishe hivi Kick off number 3 ikiwa tumepita hapa kutazama taarifa kwenye gazeti la Mwanaspoti na tumetazama pia taarifa kwenye gazeti la Uhuru kwa siku ya hii leo. Esther Maongezi Mzee wa Jambia, tunakupeleka mapumziko, tarejea hapa kwa ajili ya taarifa nyingi za kimichezo ambazo bado tupo nazo hapa ndani. Endelea kubaki nasi mpaka 9.